Na mtazamaji na mfuatiliaji, hii ni Bio Media channel pekee ambayo utajipatia habari mbalimbali. Nini ambacho kimejiri, nini ambacho kinaendelea, yote tunajipakulia hapa katika channel hii ya Bio Media. Karibu sana. Leo niko na story ya moto sana kwa ajili yako wewe ambaye unanitazama kwa wakati huu na kunifuatilia vyema kabisa kupitia channel hii ya Bio Media. Mimi ni Official Rose D, kama kawa kama kawaida, sehemu pekee ambayo mimi na wewe tunakutana ni hapa. Lengo zaidi ni kuendelea kuhabarishana. Bana Mange ameingilia kati ugomvi wa Zuchu na mwanadada Gigy Money, atoboa siri kwamba Zuchu hamridhishi Diamond Platnumz na ndio maana huyu bwana mkubwa huyu anakuwa na wanawake wengi. Story iko vipi? Mambo ni mengi mjini, unaambiwa bana. Mambo ni mengi kuna kwa mitandao ya kijamii. Hii leo bana, miongoni mwa story ambazo zimekuwa viral sana ni juu ya ugomvi wa vita vya vijembe ambavyo vinaendelea chini kwa chini kunako mitandao kati ya mwanadada Zuchu kutoka pale Wasafi, lakini pia msanii Gigy Money. Hii ni toka kuwe na taarifa kutoka kwa wembea kama ambavyo tunajua wembea wakosekani, kwamba Diamond ana mpango wa kuongeza mwanamke wa pili. Sasa kauli hii bwana Diamond alizungumza, nikukumbushe tu kwamba alizungumza akiwa kule nchini Nigeria kwenye harusi ya rafiki yake Jux, na hii ni baada ya kauli hiyo ya Diamond na mwanadada Gigy Money. Kesho yake aliruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuongea mengi kiukweli kuhusiana na Diamond Platnumz. Mara aseme kuwa amemiss Diamond, mara aseme sijui vitu gani. Alizungumza vitu vingi sana na mengi alizungumzwa kwamba Gigy Money anahusishwa kimapenzi na bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini pia Gigy alizungumza yote kwa ajili ya kutengeneza tu mazingira ionekane kwamba yeye na Diamond kama bado wana mahusiano fulani hivi. Yote kwa yote ni kuendelea kumchoma Zuchu karoho tu, kaendelee kumuuma, na nikukumbushe mfuatiliaji na mtazamaji kwamba Zuchu na mwanadada Gigy wana ugomvi wa muda mrefu tu, na chanzo ni huyu huyu Diamond Platnumz. Na sasa kwa haya ambayo yalikuwa yanaendelea, lakini pia haya ambayo alikuwa anayazungumza mwanadada Gigy, mashabiki wamesema kuwa huenda anatumika na maadui wa mwanadada Zuchu. Yote ni kuhakikisha kwamba Zuchu haolewi na Diamond Platnumz, lakini pia atoke pale kwenye maisha ya Diamond Platnumz moja kwa moja. So kutokana na kauli ambayo Diamond alizungumza kuwa akirudi nchini Tanzania lazima afunge ndoa na mwanadada Zuchu. Ikumbuke tu kwamba Zuchu toka ameingia kwenye mahusiano na bwana mkubwa amekuwa akipigwa sana matukio, lakini pia si matukio tu, amekuwa akipigwa sana vita ili tu aweze kuachwa na Diamond Platnumz. Lakini yote ambayo Gigy Money kaongea kuhusu Diamond, Zuchu wala na Diamond hakuna ambaye amemjibu mpaka siku ya jana. Sasa Gigy baada ya kuongea hayo akavujisha sasa video zake wakiwa wanashikana shikana kimahaba na bwana mkubwa Diamond Platnumz. So baada ya kuingia live akaona Zuchu hajazungumza, akaona vujishe baadhi ya video ambazo alikuwa na bwana mkubwa ndi wanashikana shikana kimahaba. Ila sasa Zuchu hapo bwana akavunja ukimya tu na kujibu mashabiki kwamba kiukweli ameamua kuvunja ukimya na anatamani kuzungumza. So kwa wale mashabiki ambao wanamfuatilia mwanadada Zuchu, kiukweli walipendezwa sana na Zuchu kwa kusema kwamba ukimya pia ni jibu. Lakini sasa baada ya haya yote bana, Zuchu alivyoamua kujibu, mashabiki walipendezwa na yeye kujibu. Sasa yote akapelekea dada wa taifa Mange Kimambi kuzungumza. Kama ambavyo tunajua hawezagi kukaa kimya. Ameangalia mambo yanavyoenda akaona okay, ngoja niingilie kati. Akaandika ujumbe huu ambao umeonekana kama kumuunga mkono hivi Gigy Money, kama ambavyo tunajua na yeye ni mmojawapo wa adui mkubwa sana wa mwanadada Zuchu kwa ajili ya kuhakikisha penzi lake na Diamond Platnumz hakuna sehemu linaenda. So ujumbe ambao wameuandika ni kuendelea tu kumuunga Gigy mkono kwa kile ambacho kinaendelea, wala sio kwamba Zuchu apate moyo. So kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi hapo ameandika hivi: kiukweli hakuna mwanaume ambaye anaweza kumvumilia mwanamke ambaye hamridhishi kitandani. Na hii inanipa picha kuwa Diamond haridhishwi na Zuchu, na ndio maana anakuwa anatafuta wanawake wengine pembeni. Diamond sio wa kulaumiwa, ni Zuchu. Gigy shoga yangu, najua tuna ugomvi, lakini ugomvi wetu tuuweke pembeni kwanza. Umepiga kwenye mshono, tuhakikishe huyu king'ang'a anaondoka kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Hata kama anatumia uchawi, hana sifa za kuwa na Diamond Platnumz. Hata familia ya Diamond pia tukumbuke tu kwamba haimtaki kabisa, ili tu Yeye anajidai kama ni mfupa mgumu kuelewa, na hii ni kutokana na njaa zao yeye pamoja na familia yake. Wanaamini kuwa wanapoendelea kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz kuna hela ambazo wanazipata ya kuendelea kufanya aishi na mama yake. So kiukweli mimi ananikera sana, anafosi mapenzi kwa mtu asiyempenda, na ndio maana anatumika kwa maslahi ya rekodi ya WCB na si kitu kingine. So amezungumza mwanadada Gigy, amezungumza mwanadada Mange Kimambi. Kama ambavyo tunajua Mange na Gigy hawapatani, lakini kwa hili wameungana kwa ajili ya kuhakikisha wote wanamchukia Zuchu, hawataki kuona mahusiano yake yanaenda kokote, na wanahakikisha yanavunjika kwa namna yoyote ile. So wameungana na kusapotiana kwa namna fulani hivi ambayo tunasubiri kuona baada ya hapo Zuchu atazungumza nini, Diamond Platnumz atazungumza nini kuhusiana na ile ambalo linaendelea. Ambaye ni mpenzi wake anahusishwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi anadhalilika, kwa sababu ni kudhalilika. Kila mtu anamwongelea vibaya. Atazungumza ni tusubiri kuona, lakini pia baada ya Mange kuungana na Gigy, Zuchu atajibu nini? Tusubiri kuona, na tuko tunakusanua hapa katika channel yetu ya Bio Media. Usiache kusubscribe, usiache kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Kwenye 1 na 2 uko na Official Rose D kwa ajili ya taarifa mbalimbali.